Taarifa ambayo imetufikia chumba cha habari hapa Ayo TV ni uongozi wa serikali ya mtaa wa Oysterbay umefanikiwa kumkamata raia wa kigeni mwenye asili ya Kichina akiwa na kiasi cha takriban bilioni 6 taslim. Fedha hizo zilikutwa zimefichwa katika apartment namba 317 ghorofa ya tatu jengo la Phoenix mtaa wa Mazengo. Hatua hiyo imekuja baada ya ufuatiliaji wa muda mrefu ulioshirikisha vyombo vya ulinzi kufuatia kufuatiliwa na kutiliwa shaka kwa mwenendo wa maisha ya mtuhumiwa ikiwemo matumizi ya fedha yaliyopitiliza na mienendo isiyo ya kawaida nyakati za usiku. Jitihada za Ayo TV kumtafuta kamanda wa polisi Kinondoni zilifanikiwa, japo yeye alisema swala hilo ataliongelea kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro. Lakini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akiwa katika ziara katika mkoa wake ameweza kuliongelea.
Na jana mmeona kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa pale Oysterbay kwa kushirikiana na wenzake walikamata baadhi ya Wachina ambao walikuwa na transactions nyingi zikiwa hazieleweki zinafanya kazi gani. Mtu mmoja akaniuliza, sasa je, kama ni hela halali? Nikasema tatizo lenu nchi hii ni nzuri na imejenga sheria nzuri sana, lakini hamsomi. Hivi kwenye sheria za fedha kukaa na zaidi ya milioni 10 keshi ni inakubalika? Sasa mnajua hilo? Sasa wewe uko na mihela pale mingi pale, tukikuuliza hebu tueleze vizuri, hii ni mauzo ghafi au ni faida? Justify hilo tu ili tueleze vizuri. Kama ni faida tujue, na kama ni mauzo ghafi tujue ni shilingi ngapi, afu tuone je, ulikata risiti, omba risiti, je, ulilipa kodi ya serikali? Hilo tu. Lakini mngekuwa mnasoma vizuri sheria za nchi hii, hata milioni 10 tu keshi lazima ni kinyume cha sheria. Kuwa nayo hivi, wewe unatoka nayo wapi? Mbona tuna mabenki yako? Na ndio maana hela ikiingia hata milioni 10 haina maelezo, watakwambia benki tunaomba maelezo, njoo mara moja tutoe maelezo, hiki ni nini? Kama umeuza ardhi tunaomba mkataba. Kama umeuza ardhi tunaomba tax clearance. Kama umefanya nini tunaomba jambo hili, then wanakuruhusu kuchukua milioni 10 yako. Kwa hiyo mwenyekiti, tunahitaji pia muendelee kuwa msaada mkubwa kwa wananchi mnaowaongoza. Msije mka conspire na wahuni, wala msije mka conspire na watu ambao wanaweza kuleta madhara makubwa ya maendeleo katika taifa letu. Mimi leo nikisikiza taarifa hii kichwa kinakuwa cha moto ghafla,